The pastor, enjoying everyday services, but he was possessed in the church. This is to tell you that you can be in a church, you can stay in a church, but so long as you have never met with this Jesus, you can be possessed and still be in a church, sing good songs, praise the name of the living God, but you still carry a demon because you have never met with the Jesus who sets people free. Hallelujah. So, tunaona huyu jamaa akiwa katika sinagoge, ako ndani ya sinagoge, lakini ana pepo. Na Yesu alipoingia, yule pepo aliyekuwa ndani yake akaongea. Akauliza, wewe Yesu una nini na sisi? What do you have with us? Have you come to destroy us? Because demons recognize when Jesus is present. Mapepo yanajua Yesu akiwa yuko ndani ya nyumba. Mapepo yanaelewa kama uwepo wa Yesu hupo, yatasema yenyewe bila kulazimishwa. Those who were here on our focus service, I told them this was a demonstration. By the way, our sermon title is Practical Ministry of Jesus. Practical Ministry of Jesus. Here Jesus is demonstrating with the people in the synagogue after he declared himself that he came for this reason. Now he's showing them the assignment, how it's done. Anawaonyesha vile hii kazi ya kutoa watu mapepo, ya kutoa watu katika umasikini, ya kuondoa wote wanaoonewa na shetani inastahili kufanywa kwa njia gani? Hallelujah. And it begins. Jesus is very wise. Hakwenda kule mtaani kutafuta, wangesema amekuja na yeye. Have some wisdom. Hakwenda kutafuta mtu nje amtoe pepo. Alianza pale katika sinagoge ili awaonyeshe kwamba hata nyinyi mmekuwa mkikaa mkionewa na shetani. Angalia mtu mwambie hautaonewa tena. Mwambie hautaonewa tena. And this man ambaye alikaa na Wafarisayo, wale walimu wa neno, hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kutoa yule pepo. Siku zote alikaa pale akisikiza Injili, akisikiza unabii kwamba kuna mmoja yuaja atakayekuwa ndiye mfalme wa wafalme na mfalme wa Wayahudi. Hallelujah. Don't concentrate on the rain, concentrate on the word.